Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya wahamiaji haramu hususan ambao wanatokea katika nchi yetu jirani, nchi jirani ya Ethiopia. Na sasa hivi kwa haraka haraka kwa hao wanaotokea Ethiopia peke yake wanakisiwa kufika takriban 2,000, 4,500. Na hawa 4,500 kwa kuwalisha sisi magerezani, serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 8. Ikibidi kuwasafirisha kuwarudisha kwao, maanake zaidi ya bilioni 16, ambazo ukijumlisha fedha hizo zinaweza kusaidia kununua magari ya moto zaidi ya moja kwa mkoa mzima wa Mbeya mapya na chenji ikabaki. Kwa hiyo nataka nitoe wito hususan kwa mikoa ambayo ipo karibu na mipaka, kuanzia mikoa ambayo ipo kule katika maeneo ya kaskazini ambayo hao wahamiaji haramu wanapita, na mikoa hii ya kusini ambayo wahamiaji haramu wanatoka, ikiwemo mkoa wa Mbeya na wilaya hii ya Kyela ambayo imepakana na Malawi na ni miongoni mwa njia na njia ambazo wanatumia wahamiaji haramu hawa kutoka. Naombeni sana sana mtoe ushirikiano kwa serikali yenu kuwafichua watu wote ambao wanajihusisha na biashara hii haramu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunausambaratisha mtandao huu, na ili kazi hii ifanyike kwa ufanisi, lazima wananchi mtoe ushirikiano, mtambue kwamba jambo hili ni jambo baya, lina athari sana kwa uchumi wenu. Na hakika kuna mambo ambayo serikali tunayachukua kama mikakati ya muda mfupi na muda mrefu kulimaliza tatizo hili, lakini na nyinyi wananchi katika hili mna mchango wenu. Hivyo nimeamua nichukue nafasi hii kutoa elimu hiyo kwenu. Elimu hiyo ni muhimu sana.